Kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha mtu kupata madhambi, inatosha mtu kuwa muongo kwa kuhadithia kila anachokisikia. Ndugu zangu katika imani, sheria ya Kiislamu imetokea utaratibu wa kupokea habari na kusambaza habari. Na jambo la kwanza, atarayuthu fi naqli al-ishaat, ni kuwa mpole kabla hujasambaza fununu. Wengi wetu tunatosheka na kusikia inasemekana, inahadithiwa. Hata ukiulizwa aliyehadithia nani humjui. Kama unasikia sikia tu, nyamaza nyamaza tu, wallahi hakuna aibu ukichelewa katika kusambaza, lakini ipo aibu ukisambaza habari ambayo haina ukweli ndani yake. Kadhalika katika misingi ya kupokea na kusambaza habari, atarayuthu wattarawi, ni kuwa mpole na kuifuatilia habari kutoka kwenye asili yake mpaka upate uhakika wake. Ni wangapi wameteleza kwa uharaka waliokuwa nao kwenye kuzifanyia kazi habari walizozisikia, na pupa na haraka na kuto kuyathibitisha mambo ni sababu ya kuteleza na kula hasara katika kila jambo. Katika kanuni za kusambaza na kupokea habari, atathabutu watabayunu, ni kuithibitisha habari, ni kuibainisha habari, ni kuihakikisha habari kwamba ni habari ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasiq na habari yoyote ithibitisheni hiyo habari. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa ujinga na kutokujua, msije mkawadhuru watu kwa maneno ya kusikia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, hatimaye mkawa ni wenye kujuta kwa yale mliyoyafanya. Ni wangapi umewadhuru kwa habari zisizokuwa za sawa? Mwisho wa siku utasikia samahani, na kilichokupelekea ukosee ni kupokea habari na kuifanyia kazi kabla ya kuithibitisha. Katika kupokea habari na kusambaza habari ni kuto kumdhania dhana njema yule uliyepokea habari yake na ukamhukumu kwa mujibu wa hiyo dhana. Inawezekana kuna mtu unamdhania dhana fulani na ukamtengenezea hukumu kwa mujibu wa dhana hiyo, hasa baada ya kupokea taarifa fulani kuhusu yeye. Hii habari sina uhakika nayo, lakini kwa ninavyomjua hii itakuwa inamuhusu tu. Hapana, inasema la tadhunna li akhika almuslimi su'an wa anta tajidu fihi lilkhairi mahmala. Siku zote usimdhanie uovu ndugu yako katika imani, ile hali kuna namna ya kumdhania dhana njema. Hata unapomuona mahala ambapo si salama, hebu jaribu kutengeneza dhana njema kwamba labda yuko hapa kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. La takunu aunan lishaitani ala akhikum, siku zote usiwe wewe ni msaada wa shetani juu ya ndugu yako.